Hawa ni watu ambao walikuwa ni mtu mmoja. Hawa ni watu ambao ni uhusiano wa kidamu baina ya Eritrea na Ethiopia. Wamekuwa kwamba sio kwamba ni wageni tu, kwamba ni nchi ambazo zimekuwa hazijuani. Hapana, ni watu ambao wana uhusiano wa kidamu. Lakini linalowatatiza sasa hivi naweza kusema ni swala la kisiasa ambalo kuna swala la mapato. Hili nadhani ndio linaloleta matatizo sasa hivi, kwamba Ethiopia inaona kwamba pengine hawa Eritrea wanapata zaidi kuliko wao ilivyokuwa, kwamba wao Ethiopia hawana bandari kwa hakika, na hili nadhani linawaumiza sana Ethiopia.
Waziri Mkuu Ahmed anaposema kosa lilifanyika kuiachia bandari ya Assab kwa Eritrea na sio vigumu kurekebishwa kosa hilo, tafsiri yake kwako unafikiri ni ipi? Na hasa katika wakati huu ambapo mkuu wa majeshi wa Ethiopia naye pia amesikika akisema swala la kuitoa bandari ya Assab ni muhimu kwa gharama zote zile.
Kwa hakika hili ni swala ambalo limekuweko kwa mrefu, na hata kabla Eritrea haijajitenga na Ethiopia. Walipoitoa Assab wakaipeleka wakaipeleka huku upande wa Eritrea, nadhani yalikuwa mazungumzo, wakaweza kukubaliana, ingawa makubaliano yenyewe hayakuwa ya urahisi, ilikuwa ya mtutu wa bunduki, ushafahamu, ya EPLF, ushafahamu. Wakakubaliana kwamba sasa bandari itakwenda upande wa Eritrea. Kwa hivyo nafikiri sasa hivi kuna chuki binafsi ambazo zinajitokeza, na hasa naweza kusema kwamba kuna swala la Misri. Misri imekuwa siku zote ina matatizo na Ethiopia. Naweza kudhani kwamba pengine zimo nchi nyingine sasa hivi zinaanza kuchochea mzozo huu.
Umeitaja Misri hapo kwamba kutokana pengine na mvutano wake na Ethiopia inawezekana ikawa inajiingiza katika matatizo baina ya majirani hao wawili. Mpango huu wa Ethiopia wa kutaka kuichukua bandari ya Assab kutoka Eritrea, Eritrea inasema hizi ni fikra za kiwenda wazimu na ambao kwa sehemu Eritrea inadai unapangwa kwa msaada wa UAE. Ikiwa tuhuma hizi zinazotolewa na Rais Afwerki ni kweli, UAE inataka kupata nini kwenye mgogoro kati ya majirani hao wawili?
Umoja wa Falme za Kiarabu tangu zamani wao walikuwa hawajiingizi sana katika masuala haya ya nchi za Kiafrika licha ya kutoa misaada, lakini ninavyoona sasa hivi Umoja wa Falme za Kiarabu umeanza kujiingiza katika masuala ambayo hayawahusu. Wameingia katika swala la Sudan ambapo inavyosemekana wanaunga mkono kina Mohamed Hamdan Daglo. Sasa hivi wameingia katika Ethiopia, na hili swala ni kwamba kwa hakika Ethiopia na wao wana mshikamano wa kidamu, naweza kusema hivyo, na Umoja wa Falme za Kiarabu. Ikiwa inasemekana hivyo, nadhani sasa hivi na wao wameanza mchezo mbaya wa kuona kwamba wanaingia katika masuala ya Kiafrika au kwa ajili ya maslahi yao wenyewe.